Jina lake Diamond, mimi naitwa Alikiba. Tofauti pia iko kwenye appearance, lakini utofauti wa kuelewana, mimi naweza nikaelewana na kila mtu. Sina ugomvi na mtu yoyote, na nadhani hiyo inazungumzia beef, sio?
Yeah.
Au we don't have any beef, yani mimi sidhani kama ipo.
Okay. Umezungumza hivyo lakini kuna vitu ambavyo vinasikika pia mtaani. Kwa mfano ulivyoona, nimeona maoni mengi sana wanazungumzia kuhusiana na issue yako wewe na Diamond kwamba mpo poa. Wanasema kwamba stories zilizopo mtaani ni kwamba ugomvi wako na Diamond ulianzia zamani, kwamba kuna ngoma ile ya Lala Salama ya Diamond ambayo alikuomba sana wewe uweke kitu kwenye ule wimbo na ukamwambia mbona ngoma iko poa tu, akakwambia no bana, niwekee kitu huku, ukaweka zile vocal, baadaye ukaja ukaweka, alafu alichofanya akaenda akaondoa kile ulichoweka akapita kule kule wewe ulikopita. Hebu tuambie kuhusiana na hilo, ni ukweli? Na unasema kwamba jamaa alikufuata pia mwanzo akataka kwenye ngoma yako ya Single Boy, akataka badala ya mfanye wote ngoma ile, ukamkatalia ukamwambia no, Single Boy tayari ni mimi, alafu inahitaji single girl, ukamtafuta Lady Jaydee. Kwa hiyo kuanzia hapo, hizo ni baadhi ya tofauti. Kuna ukweli kwenye kati ya hizo mbili nilizokuambia?
Ukweli acha nikuwekee sawa. Katika hiyo Single Boy nyimbo tayari ilikuwa iko recorded tayari.
Yeah.
Na Diamond, na ile nyimbo ilikuwa imehit. I mean ilikuwa imeleak, watu wanayo mtaani kabla sijatoa. Na Diamond alipata kuisikia, akaniambia nimesikia nyimbo yako hivi na hivi, unaonaje tukifanya hiyo mimi na wewe, kabla tayari nimeshafanya na JD.
Aha.
Akasema tuifanye hiyo mimi na wewe ndio itapendeza kutokana na tukipiga video hiyo, mimi na idea ya video ya kuifanya hiyo, tufanye kama kina nani wale P Square na nani sijui na J Martin na J Martin.
Na Rick Ross au na J Martin. Okay.
Yeah, ndio alikuwa anataka tufanye hivyo. Nikamwambia mimi nadhani tukifanya kitu kingine tofauti itapendeza, kwa sababu nyimbo tayari nimeshafanya na dada na jinsi nilivyokuwa nimemchukua, kwa respect yake nisingeweza kufanya kitu kama hicho kutokana na mmoja mwenzake yani hapo.
Mnalogana.
Hapana, mimi kiukweli namuamini sana Mungu na sidhani kama kuna vitu kama hivyo vinatokea.
Okay.
Mimi siamini hiyo.
Anasema ni msanii gani wa Bongo unayemkubali sana? Huyu ni Slavius Tumbi kwenye ukurasa wetu wa Facebook ameweza kuandika maoni hivyo.
Nani hicho?
Anaitwa Slavius Tumbi.
Slavia. Mimi namkubali sana Abdu Kiba.
Abdu Kiba. Okay, Winston Luoga anasema swali kwa Alikiba, ana mpango gani wa kumaliza tofauti zao na Diamond na wote ni wasanii wa Tanzania? There you are. Ndio kitu ambacho kinazungumziwa kitaani.
Anaitwa nani huyo?
Huyu jamaa anaitwa Winston Luoga.
Winston?
Luoga.
Winston, unajua utofauti unaanzia kwenye jina.
Okay, sawa bana, tumesikiliza, si ndio? Hii ni kitambo sana. Utaniuliza hapo, ilikuwa mwaka gani huu Alikiba anazungumza haya maneno? Huenda watoto 2000 walikuwa bado, yani bado sana. Sasa bana, moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuvifahamu, kwanza unatakiwa ujue Alikiba toka kitambo, yani toka Diamond ameanza kufanya vizuri au ameanza kutoka, tayari bifu zilikuwa zishaanza kutengenezwa, yani kulikuwa tayari kuna maugomvi toka kitambo sana. Na ukitaka kufahamu haya mambo vizuri, fuatilia watu ambao walikuwepo zamani, kwa sababu kuna story moja inahusu wimbo wa Mbagala. Wimbo gani huu ambao Diamond Platnumz alimshirikisha, Nitarejea, ambapo Alikiba naye alikuwa anafanya uzinduzi wa video yake. Hasa Alikiba aliruhusu Diamond Platnumz aweze wimbo wa Diamond Platnumz uweze kuchezwa kwenye uzinduzi wa video yake. Sasa kama utakuwa unapata nafasi ya kutafuta watu wa kitambo ambao walikuwepo karibu kati ya Diamond na Alikiba, basi kuna vitu vingi sana unaweza ukavifresh kwenye akili yako. Sasa bana, ugomvi ambao mpaka leo hii upo kati ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz ni ugomvi ambao umeanza kitambo sana. Na kitu ambacho pia unatakiwa ukifahamu ni kwamba Alikiba mara nyingi amekuwa akionyesha hana ugomvi na Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz pia amekuwa mara nyingi akionyesha hana ugomvi na Alikiba. Lakini sio tu mashabiki, ila pia hata viongozi wamekuwa wakiona kabisa kwamba hawa wasanii hawawezi kukutana pamoja. Yaani Hakuna kiongozi ambaye amejaribu kuwakutanisha hawa wasanii, yani kwamba labda amkutanishe Alikiba pamoja na Diamond katika namna yoyote. Licha labda ya kwamba tunaona wanakutana kwenye matamasha, lakini sio ile wakutane ile face to face wawili afu tuwaone wanashikana mikono. Kwenye swala la kushikana mikono hapo, wanashikana mikono, labda wanapiga picha pamoja, wanaongea, wanacheka, bado hicho kitu hakijawahi kutokea. Hapa Alikiba ni kitambo sana anaulizwa maswali ambayo miaka hii ya karibuni pia ndio hayo hayo maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Leo Alikiba anaulizwa kuhusiana na ugomvi wake na Diamond Platnumz, namna ya kumaliza. Leo Alikiba anaulizwa kama yeye na Diamond Platnumz wanarogana kwa sababu za imani za kishirikina. Alikiba aliwahi kumpa kiganja Diamond Platnumz na watu wakawa wanazungumza. Lakini pia tunakumbuka Harmonize aliwahi kuzungumza kuhusiana ya swala la nipe mkono tushindane. Watu wakawa wanadai kwamba ni njia ambayo anatumia labda Diamond kuwaibia wasanii nyota. Hayo ni maneno tu ya watu ambao wamekuwa wakizungumzwa. Lakini pia mashabiki toka kipindi hicho, huyo Alikiba ambaye unamtizama hapa ni Alikiba wa zamani sana, Alikiba wa Cinderella, lakini bado mashabiki wanatamani kumuona Alikiba pamoja na Diamond Platnumz wakiwa pamoja au wakiwa hawana tofauti. Kwa hiyo inaonyesha nini? Inaonyesha wazi kabisa kwamba mashabiki wa zamani na mashabiki wa sasa ni wale wale. Tofauti tu ni kwamba generation zinabadilika, lakini pia miaka inaenda na watu wanabadilika pia. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakitamani kuona huu ugomvi wa Alikiba pamoja na Diamond Platnumz ukimalizika. Na unamalizikaje? Unamalizikanaje? Kiswahili ni kigumu nyie. Unaishaje? Kwa sababu huu ugomvi bana ni wa watu ambao wote ni wakubwa kwenye industry ya muziki ya burudani. Yaani unapomzungumzia Alikiba ana ukubwa wake, unapomzungumzia Diamond Platnumz ana ukubwa wake. Kwa sababu kuna moja kati ya ngoma ambayo Alikiba aliimba na akasema yeye ni Masai, alafu Simba watu wakiona Simba wanamuita yeye aende kusaidia, wanampigia simu au wanamuita yeye. Kwa hiyo Diamond naye pia alishawahi kuimba kwamba yeye ni Simba, lakini pia swala sijui mbuga za Tandale, swala wanafosi wawe sale sale. Kwa hiyo unagundua kabisa kwamba huu wa simu sio mdogo. Yani vita ya Diamond na Alikiba sio vita ndo, yani sio vita ya kuichukulia poa. Sio kwamba watu wanagombania kaeneo, watu wanagombania eneo, aidha mipaka, nchi na nchi. Umeona? Watu wanaweza kuwa wanachukulia tu wasameane, umeona? Yani kwamba Alikiba si msamee tu Diamond muimbe kwa pamoja. Umeona bana? Wengine wanaweza kuwa wanazungumza Diamond si umalize hizi tofauti na Alikiba, kwa sababu tumeona hata maswali ya watu wa zamani. Hata leo mwandishi yoyote wa habari akipata nafasi ya kuzungumza na Alikiba, still atamuuliza maswali yale yale kwamba unacheza nyimbo za Diamond, unaimba nyimbo za Diamond, unasikiliza nyimbo za Diamond. The same wakikutana na Diamond watauliza yale yale maswali. Hasa Alikiba na Diamond waligombania nini? Ugomvi wao uko wapi? Kwa sababu acha nikwambie, moja kati ya story ambayo tunaweza tukasema kwamba mahasimu wanatakiwa wagombane ni kwamba ukiangalia Messi pamoja na Cristiano Ronaldo ni watu ambao kwenye pitch unaona wana ugomvi, lakini nje ni watu ambao ni malegend, kila mmoja kafanya kazi yake kwa wakati wake na kila mmoja anamaliza kwa wakati wake, na wote wako safi kabisa. Na tuliona picha ambayo ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii ambao walishare wakiwa pamoja. Kwa hiyo unagundua kabisa kwamba sometimes sio kwamba mkiwa kwenye tusemeje, mkiwa kwenye level fulani hivi ambayo wote mnaigombania, sio lazima mgombane. Mnaweza mkakaa chini mkafanya biashara. Kwa sababu mimi ninachokiona kama Diamond na Alikiba wakiamua kukaa chini wakasema tufanye biashara, it will be a huge business. Kwa nini? Kwa sababu watu bado wana kiu na hawa watu. Yaani kuna Harmonize, kuna Rayvanny, kuna Marioo, lakini still inapokuja issue ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz, watu wanasimamisha masikio, watu wanatuliza, watu wanaweka kwenye kifua, watu wanashika simu zao, watu wanaunga bando, alafu then wanakaa chini wanafuatilia nini haswa kinaendelea. Kwa hiyo natamani angepatikana mdau mwenye pesa zake nyingi akawaweka chini hawa pesa nyingi, kwa sababu wana pesa, hasa apatikane ambaye anawazidi pesa. Yani kwa sababu ukizungumzia pesa ambazo yuko nazo Alikiba au Diamond Platnumz, hao wote wana pesa. Kwa hiyo anatakiwa apatikane mtu mwenye pesa nyingi afu awekeze kwao, Awape strategy ya biashara, kwa sababu bado wana pesa nyingi sana kutoka kwa mashabiki. Yani wanaweza wakatengeneza pesa nyingi sana na mashabiki bado wanakitamani iko kitu, kwa sababu wanaona kuna nafasi ya Diamond na Alikiba kusameana. Lakini pia licha ya kwamba mashabiki wanakitamani iko kitu, lakini pia iko kitu chenyewe kina thamani kubwa sana kwa mashabiki. Yani wakianza kukifanya kitakuwa kina thamani kubwa sana kwa mashabiki, lakini pia kitawaletea pesa nyingi sana wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu watu wana demand, bado watu wana uhitaji mkubwa wa stori za Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. So ukisikiliza vizuri hiyo interview ni ya way back sana, lakini Alikiba anaulizwa maswali ambayo mpaka leo kesho ataulizwa hayo maswali, na maswala ya kurogana, maswala ya kwamba Diamond Platnumz alichukua maneno ya Alikiba na akayaimba, au Alikiba alikataa kufanya collab na Diamond Platnumz nyimbo ya pamoja na vitu kama hivyo. Hayo maswali mpaka leo hii watu wanayauliza. Imagine kwa nini? Kwa nini watu wanauliza mpaka leo? Kwa nini? Unagundua kabisa kwamba watu wanauliza mpaka leo kwa sababu wanawahitaji hawa watu. Still wanahitaji huduma ya Alikiba. Yaani Alikiba pamoja na kwamba leo anaimba kesho anaacha, leo anaimba kesho anaacha, watu bado wanamhitaji Alikiba. Mimi pia namhitaji Alikiba. Diamond Platnumz hata akisema anataka kuzimaliza tofauti zake, unaona tofauti ya Diamond pamoja na Harmonize kuonekana imeisha. Imekuwa ni hakuna jambo tena, huwezi kuandika story ya Diamond na Harmonize afu watu wakashtuka. Lakini leo hii Alikiba ameamua kujiweka kwenye level ambazo still bado ukisema Alikiba kagombana na Diamond watu wanatizama. Kwa nini? Kwa sababu hiki kitu bado kina mvuto mkubwa sana kwa mashabiki. Nimejaribu tu kukuletea hii story ni ya zamani sana, of course ni video ya zamani sana, na ni video ambayo imewafanya watu wengi sana waweze kuzungumza kwamba oh, Alikiba maneno yake ni yale yale na vitu kama hivyo. Sio tu kwa Alikiba, hata kwa Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Sasa nataka uniambie maoni yako kuhusiana na hiki, na pia nilichokizungumza mimi labda umeelewa kwa kiasi gani kuhusiana na haya ambayo yanaendelea na tamaa yangu ya kuona mwekezaji anatia mzigo pale afu biashara inapigwa. Niambie hapo kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Bongo East. I go by the name JS